Nimekutana na kaka huyu akiwa amefika kwangu kwa ajili ya kuhitaji msaada wowote wa kisheria ikiwezekana, aweze kushughulikiwa kuhusiana na haki ya dada yake ambaye amefariki kutokana na kipigo kutoka kwa mumewe, kwa mujibu wa huyo kaka. Sasa msikilize huyu kaka ambaye nilizungumza naye, ambapo anasema siku moja kabla ya tukio hilo la kifo cha ndugu yake, anasema alizungumza naye usiku, walikuwa wanazungumza masuala ya familia yao, na asubuhi ndo akapata simu ya taarifa ya kuumwa kwake, mara kifo hapo kwa hapo. Sasa msikilize hapo anavyonielezea.
Mimi ninakaa Mbagala, alinipigia simu marehemu, maana tuko tunauguliwa na mama yetu mzazi kama kwenye mida saa 4 usiku.
Mm. Mm. Ndiyo.
Akanambiaje? Akanambia, bwana, hali ya mama sio nzuri, ila mama kila ninavyohangaika kuhusu kumtumia hela wewe, mwezi hela anakula, ila hela nitumie mimi. Nikamwambia sawa, basi kesho nitafanya hiyo jitihada nikutumie hiyo hela. Sasa katika kumtumia ile hela, kabla sijamtumia, asubuhi mida kama kwenye saa 1 au saa 2, saa 1 nadhani, ananipigia simu shemeji yangu yule mume wa marehemu, bwana dadako nimemleta hospitali, ila mama nilienda nimempa hela nauli aje, mpaka saizi kachelewa kufika.
Eh. Mm.
Nikamwambia basi ngoja nipige mimi simu ya wapangaji nipate kujua tatizo nini.
Mm. Mm.
Nimepiga kwa wapangaji, naambiwa kwamba mbona mamako kaenda kwenda kumwangalia dada yako.
Mm.
Kufika kule mama amefika tu, ile shemeji akamwambia Mteze, mimi niliongea naye, ngoja nimfahamishe kwamba wewe umefika. Nikapoa simu na mama, nikamuuliza mama, kani ana tatizo gani? Mama akaniambia mimi mwenyewe sijajua, lakini ninavyosikia ana pressure imempanda. Sawa.
Hapo mnajua kama ndugu yenu mjamzito.
Swala la mjamzito tunafahamu.
Mm.
Sasa basi katika kusema yule bwana alivyoongea vile na mama, nikamwambia basi sawa, wewe fanya yoyote hapo, kitachojili utanijulisha. Kumbe kipindi kile marehemu ashakufa,
Eh? Mama yeye ajui.
mama ajui. Kwa ajili yule marehemu nilipopata habari alikufia kutoka kwenye bajaji wanampakiza, na walimpakiza majirani.
Ah.
Sasa mimi pale kwa vile nilivyoambiwa vile mimi sijui, nikamwambia sawa. Mimi nimekaa, nimetoka zangu pale Mbagala naenda zangu kazini kwangu Gongo la Mboto. Nimefika maeneo ya jeti, mama analia kwenye simu.
Mm.
Sikuongea naye, nikakata simu. Nimemaliza jeti, naingia Kipawa, ananipigia mume wa marehemu. Bwana, dadako ametutoka. Nikashuka kwenye gari, nikarudi tena, maana mimi nakaa Mbagala Kilungule ndio ninapoishi. Sasa nilivyorudi ananipigia simu zile za haraka, fanya haraka uje, fanya haraka uje. Ikabidi nipande gari pale ya nini ya kwa mama Kibonge kuja huko Tandale. Sasa wakati nimekuja nimefika Tandale saa 7. Kila ningetaka kuingia ndani mle nijue kina cha marehemu na nini mpaka kimetokea. Yule bwana ananiambia wewe umepagawa sana, hebu kaa subiri kidogo tumalizane. Tandale hospitali. Alifia kwa wakati kwenye bajaji anakuja pale.
Ah, Tandale hospitali.
Fika Mwananyamala tukaambua hospitali inatengenezwa upande wa Monchwali.
Mm.
Ikashindikana. Tukachukua maiti tukapeleka Muhimbili.
Mm.
Sasa wakati narudi nikamwomba, naomba zile karatasi za kuchukulia za maiti zile pamoja na nguo za marehemu. Bwana alinipinga. Lakini mimi nikatumia ubavu na kuubishi, nikarudi mpaka nyumbani. Hapo sijui chochote.
Mm.
Mfika nyumbani nimemkuta mpwangu mdogo ndio marehemu alikuwepo naye.
Mm.
Akaanza kulia. Nikamwambia mjomba, unalia nini? Mama kauliwa. Kauliwa eh. Nikamtoa pale, nikamnunulia juisi, nikaenda kukaa naye pembeni. Hebu nieleze. Akanieleza, bwana mama ulipoongea na wewe usiku ule saa 4, baba alikuwa amelewa kidogo, lakini ilivyofika muda ule akaondoka. Baba alirudi saa 8. Alivyorudi saa 8 akagonga mlango, akamfungulia mlango. Alipomfungulia mlango kufika ndani akamwambia nataka unipakulie chakula. Jibu la mama akamjibu kwamba Mimi hali yangu sio nzuri, sina uwezo wa kusema saizi na nimechoka sana. Na kuomba mume wangu, pakua cha kwako kula.
Mm. Mm.
Jibu la mwanamume akaanza kumjibu dada kwamba yeye ni maskini, nyinyi kwenu maskini sana.
Mm.
Baada ya hapo ndipo yule mwanamume akupakua na mwiko, akachukua mkono akauteka ule ubwabwa, akauchukua akamrushia marehemu amelala kitandani usoni.
Mm. Mm. Mm.
Marehemu akachukua kiatu akamrushia mumewe.
Mm. Mm.
Alipomrushia mumewe ndipo yule bwana alipomtoa kitandani akaja akampiga kwenye meza.
Mm.
Alipompiga kwenye meza akutosheka, akachukua chuma cha nani cha jiko lile la gesi lile kile cha juu kile, akaanza kumpiga tumboni na alimpiga hadi kichwani.
Mm.
Hata maiti yake tulivyokuwepo nani tuliona ni kitu kama hicho. Yaani baada ya kumpiga dada akakimbilia polisi.
Mm.
Alipofika polisi wakamwambia hatutoi karatasi saizi.
Mm.
Tunatoa wewe nenda, sisi tutakuja kwako kesho asubuhi.
Mm.
Dada alivyorudi kwa mumewe tena kugonga mlango, yule bwana akakataa kufungua.
Mm.
Alichokifanya dada akaja barazani kama hapa, akatandika kanga na mwanae akalala.
Mm. Mm.
Raia wema ndo akaja kumuona saa 12.
Mm.
Ikabidi wamgongee mwenye nyumba ile aliyolala.
Mm.
Mwenye ile nyumba ni nyumba ya shoga yake yeye marehemu. Walipoona watu wamejana, yule bwana akatoka akamuuliza shemeji, mbona umelala hapa? Akamwambia wewe hujui matatizo ya ndugu yako?
Mm.
Yule bwana akabidi akasemaje, basi ngoja niende nikamgongee. Yule bwana alipoenda kugongewa akaanza kupandisha redio kusikiza mziki vizuri.
Mm.
Wakati mkewe huko ndo hali inaanza sasa kuanza kubadilika, ndo akatoka pale akaenda kwenye nyumba ile ya mkwewe akakaa pale kwenye baraza pale akaanza kutapika. Yule bwana alipotoka kugonga kule akaja akamwambia yule mkewe, vaa nguo haraka nenda mwenzio anatapika kule. Akaja akamsafisha safisha pale akamwambia marehemu, naomba nikalale kwako ukumbini.
Mm.
Yule kweli yule dada akachukua mkeka akamtandikia ukumbini kwake, kampa na mto, akaanza kumwambia mimi mgongo unaniuma, kichwa kinaniuma sana hapa nilipo, alafu nasikia kizunguzungu.
Mm. Mm. Mm.
Mara kidogo hali ikaanza kubadilika, ndio ikabidi yule mwenye nyumba yale kupokea dadangu kulala, ikabidi achukue hela amtume mtoto akachukue bajaji ndio kuja kumteka kumpeleka.
Mm.
Na yule mwanamume tena alipoamshwa akakurupuka kule kuona kweli mke hali mbaya, na yeye ikabidi apande kwenye bajaji. Ndio wakati anapanda ndio nasikia alikuwa anatoa povu mdomoni na mpaka anaingia karibu ya mlango wa hospitali, umauti ndio umemchukua. Hatujambo chochote, hatuna jua kama mtu wetu anaenda lini na hali inaendelea nini, hatuna mpaka hivi sasa.
Lakini wanavyosema mwili wake walikuta na nani? Na alama kichwani au?
Mpaka sisi wenyewe, mimi mwenyewe nimeuona. Mimi si ndo nilimpeleka na namfunua mfanyaji, amevimba hapa, amepasuka humu, amekuwa na makwaruzo humu mengi tu.
Kichwani. Mtoto lakini walimtoa.
Mtoto alitolewa na mtoto naye ndani vile ana kama mtu kampiga makucha hivi.
Mm. Kama kavilia.
Unajua lile kama kavilia.
Kwa mimba ilikuwa tayari miezi 9.
Hii ishatimia. Mbona mtoto mkubwa tu?
Mm.
Hii mtoto mkubwa tu. Hata katika ubebaji tukupata tabu. Tumebeba maiti mtoto, maiti mama. Tunaondoka nao na tumezika mama hapa, mtoto hapa.
Mtoto.
Jibu tukifika kituoni, jibu wao wanatuuliza nyinyi mna ushahidi gani kama yeye kaua? Ndio tunavyoambiwa. Sasa wewe umeona wapi haki hiyo ipo na mtu makitu kishanyweka na haki inaeleweka? Basi tusimamisheni mahakamani, tusimame naye tujue kama haki itakuwepo wapi au kosa litakuwepo wapi.
Na kama ulivyomsikia kaka anasema taarifa nzuri zaidi aliipata kwa mtoto wa marehemu ambaye baada ya kumwona mjomba wake alilia sana, na ikabidi mjomba wake amuite amuulize unalia nini kwa karibu, kama ulivyomsikia mwenyewe alivyoelezea, na mtoto akaelezea vitu vyote alivyoviona. Na kama ulivyomsikia anasema kwamba usiku yule mama baada ya kupigwa na yule mwanaume alitoka, alikwenda polisi kushtaki, na alivyokwenda polisi kushtaki, polisi walimwambia kwamba urudi asubuhi, sisi tutakuja huko huko, kwa sababu ugomvi ulitokea usiku. Lakini baada ya kurudi nyumbani kwake akakuta kwamba mumewe amefunga mlango kwa ndani na hakumfungulia. Kwa hiyo ikabidi alale kwenye kibaraza kwa jirani ambaye ni rafiki yake, na alivyomkuta asubuhi alimsaidia kumuingiza ndani. Umeona eh?
Na kumtandikia mkeka, lakini ndo hali ilipobadilika ndo akamkimbiza Tandale hospitali ambapo ndo anasema alifariki kwenye bajaji. Sasa kikubwa huyu kaka ambacho alikuwa anakihitaji ni kwamba anaona kama vile haki ya ndugu yake itapotea. Sawa, ndugu yake ameshafariki, hawezi kumrudisha, lakini alikuwa anatamani sheria ifuate mkondo wake ili huyo alofanya hilo tukio aweze kushughulikiwa ipasavyo, alipe kama kweli amefanya hicho alichokifanya, alipe kwa alichokifanya, sheria ichukue mkondo wake, ikiwezekana basi wafikishwe mahakamani, ukweli ujulikane na hukumu ipite. Yeye ndio ilikuwa shida yake kubwa, kwa sababu ndio hawawezi kumrudisha ndugu yao, lakini sasa hali yani vile ambavyo yeye anakuwa anajisikia hivi ambavyo anaona kwamba kama vile yule mtu ambaye amefanya hilo tukio sheria haimhukumu, wanaona kwamba wanaumia na hawana uwezo, ni watu ambao familia yao ni ya hali ya chini, ndugu yao tayari ameshafariki. Kwa hiyo kikubwa hapo walikuwa wanaona mtetezi wao au mfariji wao ni haki, kama itatendeka vile inavyotakikana, wao watapata ahueni kutokana na hili ambalo linaendelea, kwa sababu marehemu tangu afe sasa inakaribia mwezi, lakini ni watu ambao wamekuwa wakiumia, kwa sababu hata wakienda polisi kuulizia kwamba kitu gani kinaendelea, labda mahakamani lini, au huyu mtuhumiwa wetu vipi, bado mnaye au bado hamko naye, hawapati majibu ya kuwaridhisha. Sasa kama ulivyomsikia mwenyewe alivyozungumza hapo. Kwa hiyo mimi nilichofanya kumsaidia, nilimpigia simu kamanda wa polisi kwanza kutaka kujua kama hii taarifa anayo, na vile vile malalamiko ya huyu kaka, na haya ndio mazungumzo ya kamanda.
Wamemwona nani kituo cha polisi? Sikiliza nikwambie, mwelekeza aende akamwone aidha OCCID ama OCD, na mpe namba yangu. Hao maafisa wawili wasipomsikiliza, mwambie anipigie, mwambie aje kwangu, lakini mwambie kwanza, mwelekeza aende akamwone OCD na OCCID. Na sina hiyo taarifa.
Ni kamanda polisi huyo mkoa wa Kinondoni Bwana Ramadhani Kingai, ambaye alisema kwamba aende kwa hao watu wawili ambao wamewaelekeza, lakini pia vile vile ikishindikana basi awasiliane, yani awasiliane naye yeye mwenyewe, nimpe namba ya simu. Na uzuri ni kwamba kaka huyu tayari nishampatia namba ya simu ya kamanda wa Kinondoni, aweze kwenda kama akienda kwa hawa akiona kwamba hajashughulikiwa, basi aweze kuenda kwa kamanda wa polisi wa Kinondoni ambaye pengine atampa utaratibu mzuri au ataelekezwa, labda kuna vitu ambavyo yeye hajavifahamu vya kipolisi, ataelekezwa na mambo akikaa sawa, basi kama ni mahakamani, kama ni nini, kama atataarifiwa ataambiwa. Lakini kikubwa tu alikuwa anataka angalau apate kujua kwamba kitu gani sasa kinaendelea kuhusiana na kesi ya ndugu yake ambaye tayari ameshafariki. Haya, ni hilo tu. Kikubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu.